Kwa majina naitwa Mafuta na Chuma, mbunge wa jimbo la Mtwara mjini. Nitakuwepo katika sherehe ya miaka miwili ya Icon TV Disemba 22.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you all.
Tu ni majirani tangu niko mdogo kabisa, namuona ametulea, ametufundisha. Kwa hiyo ni kiongozi wa kwenye familia yetu. Lakini pia kofia pili, mimi ni kijana wa Kiislamu. Kwa Mufti ni kiongozi wangu wa kiimani. Sasa wakati tunakuja kwenye shughuli hii, kwa mujibu wa ratiba, mimi nilikuwa na wasili mwisho, Mufti ananipokea na wengine, lakini pia kwenye kuzungumza yeye ananikaribisha. Sasa kwa kofia zile mbili za utoto na kijana wa Kiislamu, huo ukawa mtihani kubwa. Ile kofia ya mama sawa, lakini kofia kwamba huyu ni mzee wangu na pia ni kiongozi wangu wa kiimani, alafu apange mstari pale anipokee mimi au aje hapa anikaribishe, nikaona nipa mtihani kidogo. Kwa hiyo nikasema ngoja niende huko, nitaona huko huko. Kwa nifika pale nikakuta mstari mkubwa sana pale, Sheikh Alhadi, katibu mkuu na viongozi wampanga foleni kubwa pale wanasubiri. Na wakati gari yangu inakuja nikasikia MC huko anasema Mufti anakuja, Mufti anakuja. Kwa wakakaa mguu sawa pale. Niliposhuka mimi nikaona kusema, kumbe sio Mufti bwana. Lakini nikawa nimefarijika kwamba Mufti alikuwa hajafika, kwa hiyo nimemuwahi. Kwa ule mtihani wa kwanza wa kuogopa kwamba asinipokee, Mwenyezi Mungu akawa amenisaidia kwamba mimi nikawa ndio nimempokea yeye, kapanga mstari. Sasa huu mtihani mwingine kwamba yeye ndio anikaribishe, basi nikakaa pale tukazungumza na mkuu wa itifaki hapa, nikasema bwana, pamoja na kwamba kuna cheo cha serikali, lakini huyu mzee wangu kiongozi wangu ningependa yeye ndo aseme mwisho, nami nipate heshima ya kumkaribisha badala ya kumhutubia. Kwa nashukuru kwamba nimepata heshima hiyo na nimeondokana na aibu ambayo ningekuwa najisikia. Sasa
Mbona urekodi?
kama kijana wa Kiislamu, kwa kweli sistahili kabisa kusema hapa na kuhutubia. Wako walimu na wanazuoni na mashehe na viongozi wakubwa sana. Hamna neno lolote la kwenye dini yetu ambao unaweza likalisema likawa jipya au likawa na mwanga, nikiwa mbele ya walimu wakubwa hapa. Kwa hiyo lakini kwa ile kofia ambayo nimekuja nayo ya mwakilishi wa makamu wa rais, ninayo ya kusema. Kwa hiyo nina hakika kabisa ile shaka aliyoizungumza katibu wetu mkuu wa BAKWATA kwamba baraza linashambuliwa alafu hakuna wa kusema. Na umoja wa vijana sisi kwenye siasa, kwenye chama chetu tumewaweka pale kwa sababu wanaruhusiwa kukosea. Ndio kazi yao, wanaruhusiwa kukosea, alafu mashehe au viongozi wanaambia bana, sasa mmezidi hapa, lakini ujumbe umeshafika. Kwa hiyo tunashukuru kwamba jumuiya ipo na inaonyesha ina watu kabisa na viongozi madhubuti kabisa, na mimi nafarijika sana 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 kama kijana wa Kiislamu kuona Mufti umeanzisha hili jambo, na naamini kabisa kama alivyozungumza katibu mkuu, litafika kwenye ngazi ya misikiti, ngazi ya kata, wilaya, mkoa mpaka taifa, na itatusaidia sana kuamsha hamasa ya vijana kupata fursa ya uongozi wa kitaasisi kupitia dini yao. Kwa sababu moja ya Changamoto zinazopatikana ni kwamba wanasema namna pekee ya kujifunza kuongoza ni kuongoza. Kwa hiyo kabla mtu hajafika mahala ambapo anaweza kawa shehe wa mkoa, anaweza kawa katibu mkuu wa BAKWATA, basi angalau au amechukua mazoezi huku kwenye katibu wa vijana wa BAKWATA wa wilaya. Kwa hiyo tunajenga tanuri zuri kabisa la kuwapika viongozi kitaasisi ambao wataweza kuongoza wenzao, kujifunza namna ya kuongoza vikao, namna ya kuweza kudhibiti mali, namna ya kuweza kusuluhisha migogoro, namna ya kuweza kuwa na busara na kadhalika. Kwa hiyo hili jambo inawezekana likaonekana ni dogo, lakini linasaidia sana kujenga viongozi wanaoweza kuhimili vishindo, mikiki, migogoro ya uongozi kabla hawajaaminiwa katika nafasi kubwa. Kwa hili ni jambo jema, na sisi hata katika chama chetu viongozi ambao wamefanikiwa kushika nafasi za juu na wakaonekana wana busara na hekima, ni kwamba walijifunza na kufanya makosa mengi wakiwa Youth League, mmoja wa vijana, na baadaye wakaiva na kuwa viongozi wazuri. Sasa mimi nimefurahi sana kuliona hili, lakini niungane na vijana wenzangu kukupongeza sana mufti wetu, kiongozi wetu, kwa kutimiza miaka mitatu tena kwa mafanikio makubwa sana, na wameyataja vijana, sina haja ya kuyarudia. Lakini tunachoona ni kwamba baraza letu limepata uhai mpya, limeanza kuaminiwa na wale watu walikuwa na shaka nalo. Tumeendelea kujenga marafiki na kukaribisha marafiki wengine wapya, na chombo hiki kinaonekana sasa kinaelekea sasa kuwakilisha Waislamu wote hapa nchini. Nakushukuru kwamba mkutano mkuu baada ya muda mrefu umefanya mkutano mkuu wa mafanikio makubwa sana kule Dodoma. Katiba mpya, kuna udhibiti wa mali za chama, kuna masuala ya nidhamu. Vijana wametaja mambo mengi, sina haja ya kuyarudia, lakini yote hayo yanaweka mwelekeo wa Baraza Kuu jipya la Waislamu hapa Tanzania, na yote hayo ni chini ya uongozi wako na ni mafanikio makubwa, na sisi tunakupongeza sana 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 na tunafurahi sana, hasa sisi ambao tumekujua miaka mingi na hatukushangaa tunapoona haya mafanikio. Kuna wengine ambao walikuwa hawakufahamu vizuri wanashangaa, lakini sisi tunaokujua vizuri haya sio maajabu, ni mambo yaliyotegemewa baada ya wewe kuwa umepata nafasi hii na umeaminiwa na Waislamu kuweza kuwaongoza. Tunafahamu kwamba wakati ule uchaguzi, kama walivyoonyesha picha hapa, kulikuwa na uchaguzi ni uchaguzi wote. Kiongozi ambaye kwa jinsi alivyo, kwa heshima yake, kwa uwanazuoni wake, kwa uchamungu wake, kwa mahusiano yake na watu wote na viongozi wa serikali na wa madhehebu mengine, ameupa heshima Uislamu nchini, kwa sababu nyie mnafahamu kwamba jumuiya au jamii inaheshimika au inadharauliwa kutokana na nani na aina ya mtu anayeiongoza. Tunataka hatutaki, kwamba hawa watu kumbe kiongozi wao ndo namna hii, kweli wamempa huyu, ndo wamemchagua huyu, kwa watu wanaowekea shaka. Lakini sisi sasa hivi wote tunajua kwamba Mheshimiwa Mufti umetusaidia sana kutujengea heshima, na hatulazimiki kutoa maelezo mengi, kujitetea sana, kuitetea jumuiya, kulitetea baraza. Hatuna haja ya kufanya hivyo sana, sababu mafanikio yanajieleza, aina ya kiongozi anaonekana na anafahamika. Kwa hiyo umeturahisishia kazi sana sisi ndugu zako ambao tuko huko tunakutana wengine wana challenge. Kwa hiyo imekuwa rahisi sana kwetu, na tunakuombea Mwenyezi Mungu aendelee kabisa kukupa baraka zake na rehema zake na.
Na uendelee kuwa hivyo hivyo ili utusaidie katika maendeleo ya dini yetu hapa nchini. Sasa ya mwisho ni yale yale ya siku zote tunasema umoja. Umoja ndani ya BAKWATA ambao tunajua nyuma ulikuwa changamoto. Umoja ndani ya Uislamu ambao tunajua ulikuwa changamoto, na sio hapa nchini tu, kote duniani, umma kidogo kidogo kuna changamoto. Na umoja kwenye nchi kwa ujumla, umoja ndani ya BAKWATA, umoja ndani ya Uislamu na umoja wa jumla katika nchi yetu. Sisi kama waumini tunao wajibu wa mambo yote hayo matatu. Umoja wa namna tatu, amani ya nchi yetu. Nafahamu kwamba imani yetu, dini yetu wakati mwingine inapewa jina baya kutokana na matukio ya watu wanaojiita Waislamu lakini wanafanya matendo yasiyo ya Kiislamu. Kwa changamoto yetu sisi, kama alivyoeleza kwa kifupi, nadhani kuna mtu mmoja alikuja hapa kwamba namna ambavyo tunafundisha watoto wetu na mafunzo wanayoyapokea kutoka kwetu ndivyo namna ambavyo wataweza kusaidia dini yetu iende mbele na iendelee kutimiza wajibu wake kama dini ya amani. Na wote tunajua kabisa ufundishaji ni changamoto. Nadhani niliwahi kumsikia shehe wangu Sheikh Jongo, kama sikosei, mahala fulani kwenye hadhara moja, anasema unamfundisha kijana hivi, anahitimu kabisa, anaenda barabarani, anakutana na mtu mwingine, anaambia bodaboda hii hapa, kibanda hiki hapa, sasa bana, hebu sema kidogo hivi. Na mwalimu wake anamkuta barabarani hana nauli, lakini ameshakuwa kubwa kidogo, basi elimu inayotoka ni ile sio kabisa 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 ambayo amepewa na Sheikh Jongo. Kwa hiyo ni changamoto ya kuwabakisha watoto wetu tunaowafundisha katika mstari ambao utatupelekea dini yetu endelee kuwa ya amani na isiendelee kupewa jina baya. Sasa mwisho kabisa, sisi wanasiasa tuna mwisho alafu tuna mwisho kabisa. Sasa hii ni mwisho kabisa. Pongezi tena kwa Mufti, na tunakutakia heri sana. Tunaomba Mwenyezi Mungu akujalie umri mrefu, akujalie afya njema, aendelee kujalia hekima na busara ambazo unazo, uendelee kutuongoza vizuri. Kazi nzuri imefanyika, lakini wote tunajua kazi kubwa bado iko mbele yetu. Kazi ya kujenga, kuongoza, kazi ya kitaasisi ya kulibadilisha baraza imefanyika, inaonekana. Kazi ya maendeleo ya dini yenyewe inavyofundishwa, walimu wanapotokea wana uwezo wa kufundisha, wana nauli ya kwenda madrasa, misikiti ikoje, madrasa zipo, watoto wanasoma, wanasoma nini, wanawafundisha wengine, ili magwiji. Maanake sasa hivi tunajisikia fahari hapa, mimi binafsi kuwa na Sheikh Basale, Sheikh Kilemile, Sheikh Jongo, Had na wengine wengi. Sasa hawa magwiji, mimi na watoto wa miaka 6 na 11, na sisi vijana wa Kiislamu na watoto wadogo, je, miongoni mwao watatoka magwiji kama kina Sheikh Jongo, Sheikh Kilemile na Mufti? Sasa yote inategemea kazi tunayofanya sasa ya maendeleo ya dini yenyewe na Uislamu na namna unavyofundishwa, na kama kweli unafundishwa kwa namna ambayo tunataka. Mimi naamini kwamba baada ya kujenga taasisi hiyo ndio kazi kubwa mpya iliyoko mbele yetu, na sina shaka kabisa na uongozi wako Mufti katika kufanya hiyo kazi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.